Energy kuwaunganishia umeme. Akizungumza wakati wa hafla hiyo katika kijiji cha Kisumu Ndogo, mkurugenzi wa shirika la REREC Milton Luchiri amedokeza kuwa zaidi ya familia 400 zimeunganishwa kwa umeme katika eneo bunge la Matayos kwa ufadhili wa shilingi milioni 31, huku shirika hilo likipewa mamlaka ya kushughulikia masuala ya umeme kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hii ni kutokana na changamoto za mita wananchi mashinani kupitia baada ya kupata laini ya stima. Wakiwa wamejawa na furaha, wakazi hao wamedokeza kuwa wamekaa gizani kwa muda mrefu, huku wakiapa kutumia umeme huo kwa manufaa ya kiuchumi.
Yanapanda bei, hali ya maisha ina improve, tunakuwa na mwangaza na hivyo hata security inakuwa enhanced.
Huu mradi tumefanya kuchangia pamoja REREC na CDF, ile inaitwa matching. Tuliweka pesa shilingi kwa shilingi, ndio pesa tukaja tukaletewa hii transformer. Nitawaambia huu ni mwanzo na tutaendelea kufanya na watu wa REREC kuhakikisha kwamba Matayos mzima inapata mwangaza.
Tumekuja leo kukamilisha hii project ili wananchi wapate stima. Ni mzuri kabisa. Tumekuja time yenye mita zimeletwa na KPLC na hii project vilianza ilikuwa kutoka kwa ofisi ya MP na REREC.
Ambapo tupo sasa tumeconnect 425 houses. In Matayos constituency where we are, 12 projects have been earmarked for implementation during the 2022-2023 and 2023-2024 fiscal years at an estimated cost of 31 million.
Watu wanne wamejeruhiwa eneo la Changoto, kaunti ndogo ya